Asia. Boss. Hivi ni macho yangu ndio yanaona au naota? Asia, wewe kunifanyia hivi? Huyu mwanamke ni zaidi ya shetani. Huyu mwanaume sijui nikufananishe na nini? Nguvu ya pesa ndio inakufanya uwe hivyo eti? Wewe mwanamke ni kutoka kijijini kuja kunifanyia hiki kitendo? Huyu ni nani?
Kitendo gani? Si bosi wako?
Hapa si ni chumbani kwangu.
Kwa hiyo
Mgema, nisikilize. Kuanzia hivi sasa naomba nisikuone humu ndani. Naomba uhame ikifika kesho asubuhi. Hapa sio kwako tena.
Asia, kumbuka kuna una ujauzito wangu. Boss, naomba unitunzie mtoto wangu. Akikuwa nitamuijia.
Mgema, nimeshakwambia sihitaji kukuona hapa. Sihitaji kuiona sura yako tena hapa.
Kwa mwanamke nikulete kusudi uje unifanyie haya.
Ondoka. Mbe,
niwaambie nini?
nimekwambia
Ni kweli pengine niliteleza.
ndio.
Yeah.
Ni kweli hata mimi nikiangalia naona uliteleza pakubwa sana. Sijui nini kilikufanya ukawa na Mgema. Sawa, lakini kwa uzuri wako, macho yako,
Eh.
kiukweli
Mhm.
muonekano wako haukustahili kuwa na Mgema. Kila nikikuangalia sioni mastahili yako ya kuwa na Mgema. Mastahili yako ni nini?
Jamani.
Mastahili yako ni nini?
Ah, lakini sio mbaya, pamoja na kuwa nimekutana naye pia nimekupata na wewe. Kwa hiyo hakuna shida yoyote.
Sawa. Endelea vizuri.
I like you too.
Umefuata nini?
Boss.
Umefuata nini?
Boss, mimi nimekuja kwa jambo moja tu. Naomba unirudishe kazini.
Rudi ulikotoka.
Boss, naomba unisaidie, maisha ni magumu mtaani.
Pole.
Mgema, hatukujui tena katika hii kampuni.
Usiseme hivyo bosi.
Sikilize. Wewe ni mhanga wa mapenzi na sio mfanyakazi. Na kuomba uondoke.
Bosi, nakuomba unisaidie. Anahitaji kuwa mfanyakazi wako pia.
Mgema, go out.
Bosi, nahitaji kuendelea kufanya kazi kwenye taasisi yako.
Mgema, nafasi yako haipo tena.
Asa wewe unaniambia hivyo?
Eh, wewe. Yeah, wewe.
Kwa unamaanisha kwamba nafasi yangu ishachukua wewe?
Hey, hey, hey.
Nafasi yako.
Sijaruhusu mjadala kwenye ofisi yangu.
Bosi, kumbuka kitu kimoja kwenye haya maisha,
Go.
Kuna utu afu kuna pesa. Kumbuka kuwa pesa zinaishi, ila utu unabaki pale pale. Asia.
Hello. Secretary. Naomba niitie security hapo nje mara moja. Mwambie aingie ofisini kwangu.
Bosi.
Sawa.
Asia, sasa hivi. Bosi ndio unafanyia hivi?
Nakufanyia hivi.
Sasa mimi nitaondoka.
Wewe bana, unaniumiza kichwa na kelele zako.
Bosi, mimi naondoka.
Safari njema.
Ila Asia utanikumbuka sana.
Ufike salama.
Naomba muwe na maisha mema.
Asante.
Umemwona?
Eh, nimemwona.
Ulifeli wapi?
Jamani, si nimesema nimeteleza.
Hapo. Pita kama unapita. Mfalme, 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 mfalme. Jesus is the King of the King. But Jesus is the King of the King.
Stop. Usiniguse mgema. Wewe ulinikataa. Ukanifukuza nyumbani kwako kama mbwa. Leo unanitaka mimi wa nini? Niache niende.
Naomba turudiane Nuru.
Hapana. Hapana Mgema, siwezi. Na uliniambia kwamba sina mimba, sina jaza choo. Bahati nzuri Mungu alinipa hiki kiumbe. Na hii mimba ni ya kwako Mgema. Na usijali kuhusu mimba yangu. Nishampata baba kulea mwanangu. Niache. Niache Mgema.
Naomba turudiane.
Niache. Unielewi?
Nuru, naomba turudiane.
Niache. Niache. Niache Mgema.
Dukani wenyewe.
Wewe mwizi wewe!
Sheria kiuno.
Unatumia kitaa mwanangu. Kitaa unakuja unaiba mwanangu.
Huyo hapa.
Au bado.
Sikia sikia, tunasomea sheria.
Ah, mwanangu hii kesi mwanangu.
Hii ni kesi tunaikataa wanangu. Atakayeisha atajua yeye.
Baridi mwanangu.